Asante mwanangu, asante mwanangu, nishakaribia.
Karibu baba.
Asante mama, asante. Asante. Alhamdulillah.
Nilikuwa naangalia angalia TV hapo nimesahau kutoa vyombo.
Naam. Alhamdulillah. Fika salama nako ko. Inabidi umshukuru Mwenyezi Mungu. Ai.
Pole baba yangu.
Mwanangu kiuno. Kiuno kinapita, pwi. Ai, acha.
Baba, mbona umeingia na viatu tena ndani?
Kwani mwanangu vibaya kuingia na viatu?
Sio vibaya ila tu.
Wewe mwanangu unataka nifanyaje? Nivishike mkononi au?
Amna, mimi ngoja nivitoe nje.
Hey, we, upeleke nje hivi. Unajua thamani yake hivi mwanangu? Hey, mwanangu hii thamani yake 60,000.
60,000.
Unajua nimuuza kule bondeni kule, kuna shamba karibu na mzee Mwago kule alikuwa analima manani, mazamani manani yale matikiti. Basi nilipofuata kela kangu kasema hizi 60,000 hizi, ngoja nikaende kidogo viatu vya kunisogeza sogeza. Sasa wanaposema ulipeleke nje tena sura ataniibia, nasikia mjini kuna wewe. Sasa niibia viatu vyangu.
Hivyo vibi babangu, sijali.
Hey, mwanangu wewe. Basi bora hata ningekaa hapa.
Lete baba tu mimi nikakuhifadhie.
Ah, jamani viatu vyangu. Usalama upo mwanangu?
Usalama upo, mimi nakuahidi mwanangu.
Haya, lakini mwanangu, bora hata ungesema viweke chumbani ningekuona kidogo afadhali.
Hamna hataweza kubeba.
Ni viatu vyangu vya gharama hivyo, vya gharama. Sasa mwanangu, nina mengi ya kuongea na wewe. Bora mume wako simu niko wapi mume wako?
Akatoka mara moja kaenda kazini.
Basi sawa, nitaisubiri maana nina maongezi naye.
Haya baba, ngoja basi mimi niende sokoni sasa tukaandae mandazi kwa ajili ya chakula.
Ah, mambo mchana eh? Asante mwanangu. Alafu nilipokuwa mwanangu si nikuagizo.
Wewe niambie chochote kile unachotaka.
Mkono.
Usijali baba, chochote unachotaka mimi niko tayari kwenda kununulia.
Eh? Ah, mwanangu, nikataka kaniletee bata. Nikasema basi.
Basi. Usijali babangu, mimi niko tayari kwa kila kitu.
Basi sawa mwanangu, kusubirie utakacholeta mwanangu mtakula. Oh baba mkwe. Oh baba mkwe.
Babangu naye tena. Baba. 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 Amka baba. Amka.
Oh.
Amka baba.
No.
Amka. Baba amka. Baba. Amka. Amka baba.
Oh, umerudi? Ayo.
Nimerudi baba. Oh. Baba ndo gani huo?
Ah, mwanangu, nililala mpaka nikapinduka.
Ni baba unanitegea. Ah. Baba, taratibu baba. Baba. Vipi?
Ah, safi.
Unajisikia vibaya? Amna, ulilala tu.
Umerudi?
Nimerudi baba.
Usingizi mwanangu, nilikuwa naota.
Ulikuwa unaota nini? Ulikuwa unaota nini?
Nimeota mwanangu. Eti hapa pote hapa pana msitu mkubwa, pamejaa simba. Halafu simba wanatoka huku, wanatoka huku, wanapita wapi huku?
Wapi huko baba tena?
Oh, Burundi.
Burundi.
Wanatoka Burundi wanakuja simba hivi. Manyati, maswala wamekuja mengi mengi. Nikasema sasa Haya masimba ya maswala yanafuta nini? Sasa wakati natafakari ndio nasikia mara baba baba. Sasa umenitoa kwenye kutafakari. Sasa mpaka sasa najiuliza, yaani sasa wewe umenitoa kwenye kutafakari. Nilikuwa natafakari, wewe umenitoa.
Basi nisamehe babangu.
Alhamdulillah. Vipi?
Tayari nilikuwa nakuamsha sasa muda wa chakula tayari.
Habari yako baba?
Salama baba, shikamoo.
Marahaba, habari za siku?
Ah, salama kabisa. Vipi hali?
Namshukuru Mungu baba. I see, baba.
Na huyo ndo babangu. Kwenye ndoa kuwepo alikuwa anaumwa.
I see, nafurahi kukufahamu baba. Nimekuja hapa toka nani muda saa kwa saa 4 mama.
Eh.
Kwa saa 4 kwa nimekuja hapa nikasema baba yuko wapi? Akaniambia kaenda kazini. I see, sawa sawa. Habari za siku baba?
Ah, salama kabisa.
Mnaendeleaje?
Ah, tuko poa kabisa baba.
Nimefurahi kukuona baba.
Na mimi pia.
Ah, baba, nilikuwa naumwa. Nilikuwa naumwa bwana. Yaani harufu yenu nimeisikia tu nikiwa kwa mtaalamu. Nilikuwa kwa mtaalamu bwana. Kidogo nilikuwa na matatizo bwana ya nyonga, ilikuwa linanisumbua nyonga hili. Sasa nikasema itaniua. Nikakimbilia Kisakoni. Alhamdulillah, sasa hivi namshukuru Mungu, alhamdulillah jambo lao. Ndio.
Sasa baba, ngoja mimi kidogo niwaache na kwa kumpiga story.
Naam.
Ngoja mimi nikaanze kupika.
Sawa mama, mchana huu. Ni kweli, ni kweli.
Kweli. Mume, ongea na baba vizuri.
Na haina shida.
Sawa. Kiukweli nimefurahi kukuona baba, na Mwenyezi Mungu alipokuwa mkubwa akanipa uhai. Nikasema ngoja niende kidogo mjini, niende nikawasalimie salimie kidogo, nikae japokuwa hata nikimaliza mwaka. Sio mbaya. Kidogo nije huko kwa sababu sisi kule kwetu kijijini kule bwana, muda mwingine mwili nao unakuwa unakosa nguvu kwa sababu ya muda mwingi tunakuwa tunalima lima, tunakatakata nani, kunakata kata miti kwa ajili ya kutengeneza mikaa. Mimi bana nimekuja, lakini kuja kwangu na mambo fulani nataka niongee na wewe. Nikasema haiwezekani kukaa tu bila kuja kuwapa vijana wangu, wanangu, tunasema maisha ni nini na nini kinachotakiwa mkifanye juu ya ndoa yenu. Oh baba mkwe. Oh baba mkwe. Unajua kwenye koo yetu kuna mila na desturi. Mila
Na desturi.
Kama nilivyokuambia binti umeamua mdogo sana. Sasa siku zote wanasema ili familia iweze kudumu lazima mpate, tunasema sisi tunasema nini? Tunasema ifyunda ifyundile. Ifyunda ifyundile. Yaani maana yake nyewe sasa hivi tunasema elimu ya ndoa. Lazima upate ifyunda ifyundile. Sasa mimi nimekuja hapa kabla sijatoa hiyo ifyunda ifyundile, baba, kuna vitu natakiwa kuvifanya. Hiyo ndio mila na desturi yetu sisi. Ya kwanza kabisa, ulipomuoa huyu binti yangu, mimi sijapata mahali. Sijanielewa babangu, sijapata mahali. Kwa hiyo mimi bana, mimi kwanza naona hii hapa. Hii fimbo unasemaga unatakiwa utoe, tunasema mahali ya fimbo ya babu. Fimbo ya Ya babu.
babu.
Kwa hiyo baba nataka ndio maana nini nimekuja. Nitaka niache. Ikaniambia hapana, nilete nipeleke na mimi nikapata zawadi yangu. Kwa hiyo bana, hii nataka ipate zawadi. Kingine cha pili bana, mle ndani kwenye mzigo wangu mle kuna koti. Lakini ile koti lenyewe pia limeniambia bahari, mimi nataka na mimi nikapata zawadi yangu. Kwa hiyo nataka nipate pia nini? Mahali ya koti la babu. Sio sawa? Alafu kingine nimekuja na viatu vyangu. Wewe viatu baba nimegharamia sana.
Jesus! Jesus.
Ningekuonyesha utaviona tu. Vyote vyote hivi nimekuja navyo. Nimenunua 60,000. Niliuza shamba langu. Kuna shamba langu nililima kule, nikauza viatu nikapata 60,000, ndio nikanunua vile viatu. Sasa vile viatu na vyenyewe vinatakiwa 60,000 irudi. Sasa nikasema nije hivyo. Na wengine nafikiri kuna mila ndogo ndogo utazifanya kwa sababu mimi nipo hapa, tutafanya matambiko mengi kwa sababu ili wewe usipate matukio mengi mengi kwenye shughuli zako. Nimekuja mimi mtaalamu, nimekuja nitafanya mambo mengi. Sasa kwa haraka nikipiga tu mahesabu baba, nikiangalia fimbo, Koti, viatu. Haraka haraka nikipiga mahesabu nagonga kwenye 5,700,000, 7,000, 5,000,000, 5,700,000, 5,700,000. Sawa sawa sawa, 5,700,000. Kwa baba, nataka ikiwezekana hizo kabla sijamaliza siku yangu ya kuondoka, hiyo hela mimi nimeshaipata.